Rais William Ruto amesema serikali yake itahakikisha sheria ya theluthi mbili za nafasi katika sekta mbalimbali inatekelezwa. Akizungumza katika kaunti ya Embu wakati wa sherehe ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani, rais amewasifu wanawake viongozi kwa mchango wao katika ujenzi wa taifa. Emily Chebet yuko tayari na taarifa hiyo.
Rais William Ruto alikuwa katika kaunti ya Embu ambapo alijiunga na wanawake kuadhimisha siku ya wanawake duniani, ambapo aliwahakikishia wanawake nafasi katika serikali yake.
Rais wetu, hawa wa mama ndio Kenya. Hawa ndio wenye uchumi wa Kenya. Hawa ndio wenye elimu ya Kenya. Hawa kina mama ndio wanasongesha taifa yetu mbele. Mtu wa kuaminika Kenya hii ambaye hawezi kuchukua kitu ya mtu mwingine ni mama.
Niliandika taarifa kwa bunge letu la Kenya kuwashawishi ya kwamba hii changamoto tumekuwa nayo, mambo ya katiba ambayo tulipitisha ya kuwapatia kina mama nafasi yao ya uongozi katika Kenya. Jameni, safari hii tuungane sote, kina mama pamoja na wanaume, kubadilisha sheria yetu ndio kina mama wapate nafasi yao ya uongozi katika taifa letu la Kenya.
Rais pia alisema wanawake wanapaswa kupewa nafasi katika sekta mbalimbali, huku akiwasifu wale ambao tayari wako uongozini.
Tulikuwa tunasema juzi ya kwamba tunataka kutoka G7 to G16, lakini tukapewa challenge na His Excellency the President na wageni ambao walikuwa wamekuja jana, wakatuuliza lakini kwa nini msifike G20 ama 24? Kwa hivyo sasa tunasema from G7 to G24, which is 50% of all the seats of governors.
Katika kaunti ya Kisumu, mkewe Rais Bi Rachel Ruto alikuwa katika gereza la Kodiaga kuadhimisha siku hii, ambapo alizindua warsha ya siku 4 inayoongozwa na wakfu ya Chandaria.
Let us pledge to support and uplift women in our communities, workplaces and homes, advocating for policies and actions that promote gender equity and ensure equal opportunities for all.
Mkewe naibu wa rais Dorcas Rigathi naye alikuwa katika kaunti ya Migori ambapo alitoa msaada wa shilingi milioni 4 kwa wajane. Alikuwa ameandamana na mkewe gavana wa kaunti hiyo Agnes Ochilo. Mkewe mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, Tessie Mudavadi, aliungana na wanawake katika kaunti ya Uasin Gishu.
We must recognize the potential we hold collectively to inspire change, foster inclusion and confront the stark realities of neonatal mortality and women's health.
Sherehe za kuadhimisha siku hii ilifanyika kote nchini, huku wanawake wakitakiwa kushirikiana na kupigania nafasi zao katika jamii. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.